Ameidhinisha Miswada Kadhaa Kuwa Sheria. Mswada Wa Kwanza Ni Wa Marekebisho Ya Bima Ya Mwaka 2023 Na Mswada Wa Nyongeza Ya Fedha Za Bajeti Wa Mwaka 2023. Mswada Wa Marekebisho Ya Bima Ulifadhiliwa Na Kiongozi Wa Wengi Ambaye Ni Mbunge Wa Kikuyu Kimani Ichung'wah na ulipitishwa na Bunge mnamo Oktoba tarehe 25 na unalenga kuimarisha uwajibikaji wa makampuni ya bima na uzingatiaji wa majukumu ya uaminifu pamoja na majukumu ya kitaaluma na wasimamizi wakuu. Mswada Wa Pili ambao ni wa Sheria ya Matumizi ya Nyongeza, mswada ambao ni wa Sheria ya Bunge nambari 71 ya mwaka 2023 ulizingatiwa na kupitishwa tarehe 21 Novemba 20 mwaka huu pamoja na marekebisho kupitishwa kwa mujibu wa maazimio ya Bunge kama yalivyo katika ripoti iliyopitishwa na Kamati ya Bajeti ya Matumizi na Makadirio.
The Insurance Amendment Bill 2023 and the Statute Law Miscellaneous Amendments Bill 2023. Sir, the Supplementary Appropriations Bill, National Assembly Bill number 71 of 2023, was passed by the National Assembly on 21st November 2023. The bill anchors the administration's fiscal consolidation plan by rationalizing the appropriations made in financial year 2023-2024 budget. Sir, second bill, the Insurance Amendment Bill, National Assembly Bill number 18 of 2023, was passed by the National Assembly on the 25th October 2023. The bill marks a bold step in our national quest to enhance accountability within the insurance sector. This endeavor will also be realized through amendments to the Insurance Act Cap 487,